Utakapokuwa unapitia katika nyakati ngumu, utakapokuwa unapitia katika tabu na dhiki, basi usikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watadhakkar qaula Allahi azza wa jal, na kumbuka kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale anaposema Allahu Subhanahu wa Ta'ala, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaj'al lahu makhraja, Mwenyezi Mungu humtoa katika dhiki na magumu ambayo anapitia. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, lakini pia Allahu Subhanahu wa Ta'ala humruzuku pasina yeye kutegemea wala yeye kuhisi. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi tumuelekee yeye kwa kumcha yeye peke yake, ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapotutoa katika dhiki na tabu na magumu ambayo tunapitia. Mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hili ni sharti kwamba lazima ulitekeleze sharti hili, ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutoe katika dhiki na tabu ambazo unakutana nazo. Waman yattaqillaha, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaj'al lahu makhraja, hadha wa'dun min Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii ni ahadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mtu huyu mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye Allahu Subhanahu wa Ta'ala atamtoa katika dhiki na tabu na magumu ambayo anayapitia. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, na yule mwenye kumtegemea Allahu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu ndiyo toshelezo lake. Inna Allaha balighu amrih, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mshindi katika jambo lake. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra, hakika ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala amejalia juu ya kila kitu qadar. Watu wengi tunalalamika pale tunapopitia magumu, pale tunapopitia dhiki, tunapopitia tabu, tunapokutana na changamoto mbalimbali za kimaisha, lakini tunasahau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Allahu Karim, Mwenyezi Mungu ni mkarimu, Allahu Rahim, Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma, lakini hatujatekeleza masharti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, masharti ambayo lau tungeliyatekeleza basi hakuna hata mmoja wetu angekuwa analalamika dhiki na tabu na magumu katika maisha yake. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amrih qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra.
Ili uwe wa kwanza kupata na kuangalia vipindi vyetu mbalimbali, makala za kuvutia, matukio na mawaidha, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare katika YouTube chaneli yetu kwa kuandika Suleiman TZ Online TV.